My life, Master Jesus, you are the pillar that hold my life.
Wewe ni nguzo ya
Maisha yangu, wewe ni nguzo ya maisha yangu.
Bwana Yesu,
Wewe ni nguzo ya maisha yangu.
Bwana Yesu,
Wewe ni nguzo ya maisha. Kila mmoja fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya jioni. Mshukuru Mungu kwa ajili ya fadhili zake na wema wake. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wema wake, nguvu zake, na kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu kwenye maisha yetu, kwa ajili ya siku yetu ya pili na jioni hii ya mfungo wetu wa siku ya wiki ya siku 9 za matendo makuu ya Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa tunaamini wewe ni Mungu utendaye matendo makuu. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ishara, wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu mweza. Hakuna aliye kama wewe, hakuna kufanana na wewe, hakuna kulingana na wewe. Tunakutukuza Bwana, tunakutukuza Mungu uliye hai, tunaliadhimisha jina lako, ni jina lipitalo majina yote. Tunakushukuru Mfalme, asante kwa amani uliyotupa, asante kwa wokovu uliotupa, asante kwa baraka zako maishani mwetu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa wema wako, ninakushukuru Bwana kwa ulinzi ulioweka kwenye maisha yetu. Asante kwa uponyaji, asante kwa ulinzi, asante kwa baraka, asante Bwana kwa miujiza mikuu uliotutendea kwa utukufu wako. Nakushukuru kwa kutuokoa, nakushukuru Bwana kwa kuwa unatujua, umetutendea mema wakati wote. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu mwenye nguvu, asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru mfalme wa amani, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Jehova hata kwa ajili ya wote ambao wanatufuatilia, wanafuatilia maombi haya na mafundisho haya, na wote ambao wamefunga pamoja nasi walioko mbali, ninakushukuru Bwana kwa ajili yao wote wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, wanaotufuatilia kwa njia ya Facebook, wanaotufuatilia kwa njia ya WhatsApp, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nakushukuru Bwana kwa ajili yao. Roho Mtakatifu, nguvu zako ziwe halisi, zidhihirike na kuyagusa maisha yao mahali popote pale walipo, wakaone ukuu wa mkono wako, wakaone ukuu wa uwezo wako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Matorobosete mashakadabadodos palakatalakadozia marakusakatadaba. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya wazazi wetu, asante kwa ajili ya walezi wetu, asante kwa ajili ya afya zao, asante kwa ajili ya kazi na shughuli zao wanazofanya. Tunakushukuru Bwana kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakushukuru kwa ajili ya familia zetu Bwana, asante kwa ajili ya ulinzi, umetulinda, umelinda familia zetu mbali na magonjwa, mbali na mabaya na hatari za kila namna. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante Jehova, kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, asante kwa ajili ya uongozi, asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya utawala, asante kwa ajili ya ulinzi ulioweka kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Ninakushukuru Bwana kwa namna unavyotulinda na kutuonekania, kwa namna unavyojidhihirisha kwetu. Asante Jehova, asante Mungu uliye hai. Pokea sifa na heshima Mfalme, pokea sifa na heshima Mungu uliye hai, pokea sifa na heshima Mungu mwenye nguvu, kwa ajili ya ukuu na uweza wako ambao uko pamoja nasi wakati wote, unatulinda na kutuhudumia kwa namna tofauti, kwa namna ya ajabu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, asante Jehova, asante El Shaddai, kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Wewe unayefanya njia pasipo na njia, wewe uliyebeba majibu yetu, wewe Bwana uliye baraka yetu, wewe Bwana unayeleta utukufu wako na kutuondolea aibu, unayeleta uweza wako uliyetufanya kuwa hodari, ukatuondolea hofu, ukatuondolea uoga, ili tuendelee kusimama. Nasi tunakutukuza, nasi tunalihimidi jina lako. Madika zukata parinda keteke baasutetela baasokozekete palika dahasa, in the name of Jesus. Asante Bwana kwa wote ambao wanatufuatilia na watakaotufuatilia. Ikiwa kuna wote aliyefungwa akafunguliwe, ikiwa kuna mgonjwa akapokea uzima akapone, ikiwa kuna aliyekandamizwa na adui Akawekwe huru. Natangaza huru kwa wote wanaotufuatilia.
Maledezete zali hatosoto lambalosetea makarada shaka maliko sataya ande satikoto sataya makarata tato shitete satali aruta sataya.
Natangaza uponyaji, miujiza itokee kwenye maisha yao, walio chini wakainuliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Natabiri Bwana wakati huu tunapoanza, kila anayesikia neno lako na iwe sawa sana Zaburi ya 107 mstari wa 20, akapokea uponyaji.
Asante Yesu Kristo kwa sababu umeponya sisi na familia zetu, umeponya, umeondoa magonjwa, umeondoa maradhi katika familia zetu.
Maana ulituma neno lako waponya, watoa katika maangamizo. Asiwepo yote ambaye ataendelea kuwa chini ya maangamizo, ataendelea kuwa chini ya utawala wa adui.
Oh Baba wewe ndio unaachilia uzima kwenye kwa jina la Yesu.
Nuru yako ikaangaze kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nuru yako ikaangaze kila mahali, kila upande, katika jina la Yesu Kristo.
Pokea rehema kwa sababu wewe upo unaimarisha ulinzi kwa kila hakuna uovu ambao unaweza kupenya katika uzima wako, bali Baba unakuza magonjwa, unakuza maradhi, unakuza vimelea, maambukizi.
Natangaza ni majira ya nuru ya Kristo kuangaza kwa kila anayetazama, kwa kila anayefuatilia. Nuru ya Kristo inaangaza, giza halitaweza, giza halitatawala, giza halitachukua nafasi.
Oh sataya na kutukuza Baba, kwa sababu wewe Mungu umedhihirisha ukuu wako jioni ya leo, umedhihirisha ukuu wako katika kila mmoja kwenye chako Baba, umemleta kwa jina la Yesu kuja katika mkono wako nasi Baba utakukumbatia.
Nuru ya uponyaji, nuru ya miujiza, nuru ya ishara, nuru ya ukombozi, nuru ya wokovu iangaze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Makasekete parakatuzete mashakata bababa lebriki zokota palinda kazata.
Mkono wako ulio hodari, wala hakuna yeyote aweze kumwangamiza, wala hakuna yeyote aweze kutuangamiza, wala hakuna yeyote ambaye silaha yake, silaha yoyote ambayo inafanyika ya maovu, kwa jina la Yesu naipangua katika rasata ya bagada.
Jioni ninatangaza nuru ya Kristo inaangaza. Wakati unatangaza nuru ya Kristo inaangaza, hakuna giza atakaloweza. Nuru ikaangaze kila mahali kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninatabiri Bwana wakati huu moto wako wake kila mahali, ukichoma chochote kisichotokana na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Utukufu wako Baba ukaonekane katika familia yetu, kila mmoja akauone uovu
Huo moto ukawake kwenye ardhi aliyoko mtu, kwenye anga aliloko mtu, kila mahali kwa jina la Yesu.
Utukufu nyota utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Ukajidhihirisha Roho Mtakatifu, ukajidhihirisha roho wa ishara, ukajidhihirisha roho wa ajabu, ukajidhihirisha roho wa miujiza kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hakuna mchawi, hakuna mchawi wala silaha yoyote
Kama ilivyoandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
mama yangu juu juu ya mamlaka zote, juu ya mamlaka zote za mauti, juu ya mamlaka zote za uchawi, juu ya mamlaka zote kwa jina la Yesu Kristo.
Majira ninatangaza kila kazi ya Ibilisi inavunjika kwa jina la Yesu. Kila kazi ya Ibilisi inavunjika kwa jina la Yesu.
Upanga wa Roho ndio ambao Baba tumemeza ndani ya kinywa chako.
Iwe ni magonjwa, iwe ni magonjwa inavunjika kwa jina la Yesu. Iwe ni uchawi, iwe ni ulozi, iwe ni uganga, unavunjika kwa jina la Yesu.
Takatifu ambao ni neno lako, kila neno ambalo utalitamka katika mwili wetu, dhidi ya uovu, dhidi ya maovu, dhidi ya mamlaka zingine zote, taupanga kwa jina la Yesu Kristo.
Utukufu wa Bwana unatawala kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Neema ya Kristo inatawala, upendo wa Mungu unatawala, amani ya Kristo inatawala kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mara satalabadede mande sakata shakata lansa shakati sekete makarata shandala bahadusa makati sekatasha matala zitala zante zitaishaka zita shanka lanse talugo santisha sakata mapara papara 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 papa marasata shakati sekete sekete kete makata sakato shekete sakata shaka mala baba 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 makodo seta sheketo sakata shakata sakata yaba marata sakati sekete sekete makodo soto soto to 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 mandi sekati shekataya mandi sakati sekataya Lisati sekati sekata shakata mara sakata.
Natangaza majira haya, amani inatawala, amani inatawala, nguvu za Mungu zinatawala katika jina la Yesu, kila upande, kila mahali. Marakuzakata palika daboza parande kedusha baleko zoota palako toziane mazuprakata lekida bahaso. Nguvu zako Roho Mtakatifu zisafiri, zikamguse mwanamke anayetazama, zikamguse mwanaume anayetazama, zikamguse kijana anayetazama, zikamguse mtoto anayetazama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako zisafiri, amani, amani kwa walio mbali na walio karibu, wapokee uponyaji, wapokee uzima, wapokee ukombozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mareketoboziteka Badazuka zekete baliko sotobosa parandika bauza gazete kataya.
In the mighty name of Jesus, fire in the mighty name of Jesus.
Ninatangaza muda huu utiisho wa ajabu kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Wewe utasafisha, wewe ndio ushaya. Hakikiza Baba, hakikiza, hakitengeneza kwa jina la Yesu Kristo.
Mahali popote pale unayenitazama hapo ulipo, kwao na utiisho.
Tufae kwa ajili ya kazi zako, tufae kwa ajili ya kazi yako, tufae kwa ajili ya kazi yako.
Unayetusikiliza hapo ulipo, kwao na utiisho wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Rasa kashakata saba masa kata shakata sa rasa tashakata sakata rasa tachokoto sekete
Natiisha vilivyo hai na visivyo hai, natiisha vyote viwe chini ya mamlaka ya Kristo katika jina la Yesu. Neno la uzima likatawale ndani yako, ukatawale ndani yako.
na utukufu Baba, jina la Yesu Kristo.
Hofu na mashaka visiwe na nafasi ndani ya moyo wako. Waamini sasa, kubali sasa, upokee kile ambacho Bwana amekiandaa kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ukitawala
Bwana Yesu nakushukuru, Bwana Yesu nakutukuza, tunasema asante. Wakati huu tuko tayari kupokea kutoka kwako, tuko tayari kupokea neno la uzima, tuko tayari kupokea neno la ajabu, neno la ishara. Neno lako limejaa maajabu. Tunaamini maajabu yatokee kwetu. Tunaamini Bwana katika sauti yako, tunaamini Bwana katika mkono wako, utendaji wako wenye nguvu uonekane sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shakatokozika mandika bazwata rabreketeka paladobosate pazokotozia bareketozia maandeleto palakataya parakate pazokotozia bareketeka maandelekaba barotozete pazakotozi pareketeka balikadababa bahazo preketa maandikaduza pareketoza paazokota paelekita likuzianda in the name of Jesus. Na wewe unaofuatilia audio, endelea kufuatilia, unaofuatilia kutazama, endelea kufuatilia katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Masopreketa kadadea zapratolohosa balikabadadesa makadababazaya barakata Ladesa mazoprakatadadesh mazopriketedede retozatatatata lebrakatolobosa padabozakatadia paraketeledisha manda badabazua pasakatadadusa rekozakatalabosa bezikatadakaya maandelekita barotoboziane mashapradadosa lepradoboziata worship reshotokuza baus malekibazuta kazia. In the name of Jesus. Shatokobo seteke rakuzatabos likadababababos. Thank you Jesus, thank you Lord. Tunakuabudu Bwana Mungu mwenye nguvu, peke yako hakuna aliye kama wewe mwenye nguvu. Yehova, tunakutukuza katika jina la Yesu. You are Yahweh, Alpha and Omega. Thank you Jesus. You are Yahweh and Omega. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. Thank you Jesus. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. Thank you, Jesus. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Shatara Baba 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 and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh, oh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Sema asante Bwana Yesu.
Sakatashiki.
You are Yahweh.
Liga sete lebalo sate shakato selinda bahaloze.
Yeah. You are Yahweh.
Agole saidenda labase.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ.
Salika rosa teleka sokaite.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Katika jina la Yesu.
Oh, you are Yahweh.
Kila mmoja sema asante Bwana Yesu. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako. Bwana Yesu, ninaamini haya ni majira yangu.
Ee Bwana, ninaamini haya ni majira yako.
Roho Mtakatifu, niko tayari, jidhihirishe zaidi kwenye maisha yangu kwa njia ya neno lako, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niko tayari dhihirishe zaidi kwenye maisha kwa njia ya neno lako, katika jina la Yesu.
Jidhihirishe zaidi katika jina la Yesu.
Jidhihirishe zaidi katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Unayetutazama na unayetusikiliza, ninakukaribisha kwenye ibada hii ikiwa ni siku yetu ya pili ya mfungo wa siku 9 za matendo makuu ya Mungu. Na siku ya leo tutakuwa na muda mzuri pia wa kuangalia mambo mawili ambayo tutaangalia kwa kujifunza mambo mawili matatu, alafu tutakuwa na tutaomba agenda zile ambazo ilikuwa tunaomba asubuhi za familia binafsi, za mipango na mambo ambayo nataka yatimie mwezi huu na miezi inayokuja. Amen. Kwa hiyo nikualike kipekee sana uendelee kufuatilia na kusikiliza kwa makini ili uweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia upokee kwa wakati huu. Kuhusiana na matendo makuu, nimesema matendo makuu tulijifunza kwamba ni mambo yoyote ambayo ni Mungu peke yake anaweza kufanya, mwanadamu hawezi kufanya. Only God can do. Hakuna mtu anayeweza kufanya, ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kufanya. Hayo ndo tunayaita matendo makuu.
Ni mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya. Kwa hiyo tunapotafakari kuhusu matendo makuu, tunaangalia ambayo Mungu tayari amekwisha kufanya. Na sasa tafakari yetu katika neno la Mungu kuhusiana na matendo makuu inaruhusu Mungu yale aliyoyafanya yaweze kudhihirika katika maisha yetu. Amen. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaenda kuangalia leo mambo ambayo Mungu anaweza kufanya kwa kila anayemwamini. Maanake imani pekee ndiyo inayomruhusu Mungu kuingia katika utendaji. Kwa hiyo tunaenda kuangalia mambo matatu ambayo haya mambo Mungu anafanya, na haya mimi ninaona ni matendo makuu. Na utaona kwamba kama ukiweka imani yako katika Mungu na yakafanyika, utaona sio matendo ya kawaida, ni matendo makuu ya Mungu ambayo anafanya kwenye maisha yetu. Amen. Tafadhali mnaotumia meza mnatingisha video yangu kule, simu itaanguka. Amen. Tunajifunza kuhusiana na matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona mambo ambayo Mungu anaweza kufanya kwa kila anayemwamini. Unayenisikiliza na unayenitazama, imani pekee ndio inaweza kumwalika Mungu akaingia katika utendaji. Kinachoweza kumleta Mungu katika utendaji, it is faith that can invite God. Amen.
Amen.
Ili Mungu aweze kuanza kuoperate kwenye maisha yako, anaalikwa na imani. Asubuhi nilisisitiza kuhusu imani, na sasa nataka tuende moja kwa moja, kwa sababu kwa dakika hizi chache nataka tuweze kuona ya mambo matatu, alafu tupate muda mzuri pia wa kuendelea kuomba. Amen. Jambo la kwanza ambalo watu wengi hawafahamu kwamba ni tendo kuu, ni matendo makuu, it's a greater work, ni kitu ambacho ni jambo ambalo mwanadamu yoyote yule duniani hawezi kufanya. Anayeweza kufanya ni Mungu peke yake. Jambo la kwanza ambalo wengi hawajui, jambo la kwanza ni liandike ondoleo la dhambi, koma, msamaha wa dhambi na ukombozi. Ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi na ukombozi. Ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi na ukombozi. Amen. Na nataka wote tutakuwa tunafungua maandiko haya tuweze kuyasoma. Kwa hiyo nitasema andiko wakati natoa maelezo, mnayafungua ili tusome wote. Tuanze na Yeremia 31:34. Yeremia 31:34. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni matendo makuu, ni Mungu peke yake anayeweza kufanya, mwanadamu hawezi kufanya, ni ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi na ukombozi. Hakuna anayeweza kuleta ondoleo la dhambi ndani ya mtu. Hakuna anayeweza kuleta msamaha wa dhambi ndani ya mtu au ukombozi ndani ya mtu. Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya hivyo. Anayeweza kufanya hivyo ni Yesu peke yake, ni Mungu peke yake, Mungu peke yake. Hata katika Agano Jipya tunapewa nafasi ya kuwatangazia watu msamaha ni kwa sababu ya Yesu Kristo ndani yetu. Kwa hiyo hapa tunapozungumzia ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi na ukombozi, ni tendo kuu ambalo anayeweza kulifanya, ambaye amelifanya ni Mungu peke yake kupitia Yesu Kristo. Amen. Sasa tunaona kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 30 ngapi? Yeremia 31 mstari wa 34. Tusome 1 2 3. 1 2 3 tusome Yeremia 31 34. 1 2 3 tusome.
Wala hawatamfundisha
Kila mtu tupaze sauti zetu.
Wala hawatamfundisha kila mtu
Ni yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Wakati natoa maelezo haya, mtafungua kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 12. Hapa tunaona kwenye Yeremia 34, 31 34 ni unabii huu Yeremia anazungumza. Anasema hivi, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tunaona andiko hili reference yake inatimia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, wewe pekee Mungu wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma, na uzima wa milele wakujue. Kwa hiyo kujua kunaleta uzima wa milele. Kwa maana yake watu waliompokea Yesu wamemjua Mungu wao. Alafu anasema hawa watu nitawasamea uovu wao na dhambi yao sitaikumbuka tena. Kwa hiyo Mungu anaweza kusamehe dhambi ya mtu na asiikumbuke kabisa.
Yanamaanisha unapomwamini Yesu Kristo unapokea msamaha wa dhambi, unapokea ondoleo la dhambi na ukombozi ndani yako katika kiwango ambacho Mungu hawezi kuikumbuka dhambi hiyo tena. Kwa hiyo kama unanisikiliza na umekuwa ukiishi maisha ya dhambi, huwezi kuidanganya nafsi yako. Wewe mwenyewe unajua kabisa ninaishi maisha ya dhambi, ijapokuwa nakwenda kanisani, nafunga, naomba, lakini kuna dhambi zinanitesa, au bado niko katika dhambi na inanifanya nione kwamba ni mambo ya kawaida. Ila sasa ninapolisikia neno hili nagundua dhambi ni uovu, ni ubaya, napaswa kuwa mtakatifu na kuishi maisha matakatifu. Kama unasikiliza, nataka nikupe habari njema. Endapo utakubali, utaamini na kumpokea Yesu Kristo, utapokea ondoleo la dhambi. Ni tendo kuu ambalo hakuna mwanadamu anayeweza kufanya. Wanadamu wanaweza kukupamba kwa maneno mengi mazuri, lakini bado wewe nafsi yako na moyo wako unajua ukweli unaishi kwenye dhambi. Ila utakapomwamini Yesu Kristo utapokea ondoleo la dhambi. Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote. Kwa unapomwamini Mungu unapokea msamaha wa maovu yote. Sio akusamee dhambi ya uzinzi, aacha dhambi ya kuiba, au akusamee dhambi ya uongo, aacha dhambi ya uzinzi, au akusamee dhambi ya uuaji, aacha dhambi ya ufisadi. Anasamee dhambi zote.
Zote.
Hayo ni matendo makuu ya Mungu ambayo tunapomwamini tunaona yakitendeka katikati yetu. Wenye dhambi wanampokea Yesu Kristo. Jaribu kufikiri mtu ni mtenda dhambi, tuseme kahaba, anamwamini Yesu Kristo, anaokoka, anageuzwa na kuwa mtu mwingine, anakuwa mtakatifu wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Haya ndiyo matendo makuu ya Mungu tunayozungumzia. Wenye dhambi kutolewa dhambini na kugeuzwa kuwa takatifu, watu kutolewa gizani na kuletwa nuruni. Tunapita kutoka mautini kuingia wapi? Uzimani.
Uzimani.
Tunatolewa mautini, tunaletwa uzimani. Haya ndiyo matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Lakini tunaona kwenye Zaburi ya 103:12, tusome 103:12 alopata, tusome.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Nani? Tunapomwamini Yesu Kristo. Sasa huyu ni Daudi anaandika, lakini nakupa tafsiri sahihi katika Agano Jipya, kwa sababu Kristo aliondoa dhambi ameshakuja, na kila anayemwamini anapokea ile ondoleo la dhambi. Anasema kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kwa unapomwamini Yesu Kristo kunakuwa na utengano mkubwa kati ya maisha yako na dhambi. Maanake tayari umefanyika mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo dhambi hairuhusiwi, haitakiwi kukusogelea wala kukaribia, na wewe hautakiwi wala haupaswi kuisogelea wala kuikaribia. Tayari kuna mtengano umewekwa hapo, na umewekwa na Yesu Kristo.
Amen.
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 Aliyekuja kuwa kipatanisho chetu, maana yeye ametupatanisha sisi na Mungu. Yuko katikati, ametupatanisha na Mungu. Ameondoa, aliyokiondoa kile kiambaza cha kati kilichotutenga. Maana yake ni Yesu Kristo ambaye ametupatanisha na Mungu, ameweka ondoleo la dhambi. Sasa Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 26:28, hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Sasa kwa nini tunasema ondoleo la dhambi ni matendo makuu? Hakuna mwanadamu aliyemwaga damu kwa ajili ya mwanadamu mwingine. Amen. Ni Yesu pekee aliyeuendea msalaba. Ni Yesu pekee aliyekufa na kufufuka. Hakuna mwingine yoyote. Musa hakufa, hakumwaga damu msalabani kwa ajili ya wana wa Israeli. Yoshua kumwaga damu msalabani kwa ajili ya wana wa Israeli. Daudi, Isaya, Yeremia hawakumwaga damu. Tunamwongelea Yohana Mbatizaji hakumwaga damu msalabani. Aliyemwaga damu ni Yesu Kristo pekee. Kwa hiyo hatuna agano jingine, hatuna agano, hatukuingia agano na mwingine yoyote isipokuwa Yesu Kristo aliyemwaga damu msalabani. Maana yeye anasema hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, tena kwa ondoleo la dhambi. Unapomwamini Yesu unapokea ondoleo la dhambi. Nguvu ya dhambi ndani yako inaondolewa na Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu, nguvu ya dhambi ndani yako inaondolewa. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi zinaa inanitesa, mimi tamaa inanitesa. Unaweza ukasema mimi uongo, yani mimi maisha yangu yaeleweki, hata sijui mwisho wa kwenda ibadani ni lini. Maisha yangu naishi kama mpagani. Nataka nikuambie, ukimwamini Yesu Kristo unapokea ondoleo la dhambi, unapokea msamaha wa dhambi na ukombozi, unakuwa umekombolewa. Amen. Kama ambavyo Petro anasema tumekombolewa tena si kwa vitu viharibikavyo, tumekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo.
Ibilisi anaweza akadanganya mtu, akadanganya maisha yako, akadanganya roho yako kwamba wewe umeshatenda dhambi sana, wewe hufai. Ukisema hata unaokoka ni kama unamtania Mungu. Kuna watu ambao niliwahi kuongea nao habari za Yesu, wanasema mimi sitaki kuokoka, nikiokoka nitakuwa kama namtania Mungu, nitarudi nyuma. Hapana, hiyo akili kumbuka unayoitumia ni akili ya mtu ambaye hajaokoka. Ukishaokoka kuna akili mpya unakuwa nayo. Amen. Hii akili inakwambia siwezi kurudi nyuma, siwezi kurudi dhambini tena, nimeamua kusimama na Yesu daima. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa pili 5:17 anasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa wapi? Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Akili yako ya upya ukiokoka, akili yako akili ya mtu aliyeokoka haifanani na mtu ambaye bado hajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka anasema nikiacha pombe ndo nitaenda kanisani. Mtu ambaye hajaokoka anasema nikiacha uzinzi ndo nitaenda kanisani. Mtu ambaye hajaokoka kauli zake haziwezi kufanana na mtu aliyeokoka. Ukishaokoka unajua kwamba aha, kumbe inawezekana kukaa katika utakatifu, kumbe inawezekana kudumu katika utakatifu. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwenye Efeso 1:7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Paulo mtume anasema kwenye Efeso 2:8, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani. Ili uweze kupokea wokovu unapaswa kuamini katika neema ya Kristo. Muamini Bwana Yesu. Muamini Bwana Yesu, upokee ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi na ukombozi. Napozungumzia ukombozi ni kweli kabisa, unapomwamini Yesu unakuwa umekombolewa. Utasema tena mizimu ya ukoo, utasema tena laana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema, Paulo anaandika kitu alichokifanya Yesu kwenye Wakolosai 1:13. Naye alifanya nini? Alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumeokolewa, tumekombolewa tulipomwamini Yesu. Kwa hiyo moja ya tendo kuu ambalo Mungu anafanya kwenye maisha yetu unapomwamini, moja ya tendo kuu ambalo unapokea ni ondoleo la dhambi, msamaha na ukombozi. Amen. Hebu kwa dakika moja, fungua kinywa chako, mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya msamaha. Na kama bado hujampokea Yesu, sasa muda huu kwa kinywa chako mkiri Yesu kuwa Bwana wa maisha yako. Na mwambie Yesu, nakupokea sasa uwe Bwana wa maisha yangu. Dhambi haitanitawala mimi tena. Kuanzia leo nakuwa kiumbe kipya. Naishi maisha matakatifu, maisha ya ushuhuda, maisha ya usafi. Kalukushatekezetusutukabahasa mandika tolokuza Librakito zetaya. Asante Bwana kwa ukombozi. Asante kwa kunikomboa mimi Astton. Asante kwa kunitoa dhambini. Asante kwa kunitoa mautini. Asante kwa kunitoa gizani. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu zote. Hautazikumbuka tena. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Dhambi haitakaa ndani yangu kamwe. Imeondolewa. Hakuna dhambi yenye nguvu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili yako pia unayenisikiliza. Kwa jina la Yesu, muamini Bwana Yesu, mkiri kwa kinywa chako. Yesu anaingia ndani yako sasa. Dhambi haitakutawala tena. Pokea roho ya utakatifu, pokea roho ya utakaso na usafi, na umwishi Kristo wa kumaanisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kufuatilia na audio nyingine. Leko sotobosete parakuzakatadababa leprokuseketeketa. Bwana Yesu umetukomboa, umetuokoa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu amekukomboa, naye nisikiliza. Pokee Yesu sasa, muamini Bwana Yesu. Yatosha maisha ulioishi dhambini, yatosha mateso yote uliopitia. Uliamini miungu mingine, ulikwenda kwa waganga, ulifanya ushirikina. Ni wakati wa kumwamini Yesu kwa kumaanisha. Yatosha sasa maisha ya unafiki yote ulioishi. Unakwenda ibadani, unaimba kwaya, lakini bado zinaa inakutesa, lakini bado umekuwa mtu wa magomvi, lakini bado umekuwa mtu wa matusi. Simu yako unaitumia vibaya, maisha yako ya nje hayafanani na maisha yako ya sirini. Sirini unaishi maisha ya hovyo, maisha ambayo hauko tayari watu waseme, hauko tayari watu wayajue, kwa sababu itakuwa ni aibu, lakini hadharani unaonekana ni mtu mwema. Inatosha sasa. Muamini Yesu, muamini Yesu, anayageuza maisha yako jumla. You are transformed in the name of Jesus by the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Pokea badiliko kwa jina la Yesu. Pokea badiliko Mkristo wewe. Pokea badiliko wewe mwanaume. Pokea badiliko wewe mwanamke. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Maisha yako yageuzwe jumla, uishi sura na mfano wa Mungu. Maisha yako yageuzwe jumla, uishi utakatifu wa Mungu. Imeandikwa kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza 15-16, kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika Mwenendo wenu wote, katika mwenendo wenu wote. Matekeshataka lebrasata. Kijana unayenitazama, kama neno la Mungu linavyosema, Paulo anamwandikia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika usemi, katika usafi na katika mwenendo. Amua kuwa kielelezo, amua kuwa kielelezo. Decide to be an example to believers and non-believers. Amua kuwa mfano kwa waaminio na wasioamini. Amua kuwa kielelezo mahali popote unapoishi, mahali popote unaposimama, mahali popote unapoongea, watu wajue Yesu uko ndani yako. Wakiri kama mfalme alivyosema kwa Yusufu, tumpate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Makozoko sakata libra shetekezia. Pokea badiliko la ajabu kwenye maisha yako. Pokea badiliko la ushindi kwenye maisha yako. Pokea badiliko kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye mwili, kwenye mawazo. Kila mawazo machafu ya kuachie kwa jina la Yesu. Yaachie ufahamu wako. Nia yako ya ndani isafishwe kwa jina la Yesu anazareti. Marekuzakateleka baduza peketejia lekosopaata inamasokotozeka. In the mighty name of Jesus Christ we have prayed. Amen. Amen. Hallelujah. Jambo la pili Mungu analoweza kufanya kwenye maisha yetu ambao ni matendo makuu ni kukufanya kuwa mtu mkuu. Mungu anaweza kukufanya wewe kuwa mtu mkuu, kwa sababu ukuu huu tunaozungumzia hautoki ndani yetu. Sio sisi, sio waanzilishi. We are not the source of that ukuu. Ni Mungu. Amen.
Amen.
Mungu ndiyo chanzo cha huo ukuu tunaoongelea. Kwa hiyo ukuu huu sio jambo la kusema nitaupata wapi. Ukimpata Mungu umeupata ukuu. Ukimpata Mungu umeupata ukuu. Huu ukuu unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo unapomwamini Mungu, ukuu huu unaingia ndani yako. Moja ya jambo ambalo Mungu anaweza kufanya ndani ya mtu anayemwamini ni kumfanya kuwa mtu mkuu. Anaondoa maisha ya kawaida. Anaondoa hali ya kawaida. Watu waliosoma nao wanasema watashangaa, huyu tulisoma naye. Wao sio wa kwanza. Watasema huyu tulikuwa naye chuoni, huyu tulisoma naye primary, sekondari, huyu tuliwahi kufanya naye kazi. Eti leo anasema ni nabii, eti leo anasema ni mtume, eti leo anasema ni bilionea. Watashangaa, ni kwa sababu hawajui. Wao sio wa kwanza. Wapo waliosema Yesu anasema ni Kristo, mwana wa seremala, tumekuwa naye, tumecheza naye, tumeogelea naye, huyu leo anasema ni Kristo. Lakini nataka nikwambie, Mungu ana uwezo wa kumfanya kuwa mtu mkuu. Ana uwezo wa kukupa nafasi ambayo hukuwahi kufikiria kuwa nayo katika maisha yako yote. Amen. Anaweza akakupa nafasi ambayo hakuna yoyote kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, hata taifa lako amewahi kuwa kwenye hiyo nafasi. Mungu anaweza kukuweka kwenye kiwango ambacho ukisikia tajiri wa kwanza duniani, hakuna alowahi kuwa na huo utajiri, yeye ndo amekuwa wa kwanza. Na wewe unanitazama, tunapoongea habari za Mungu kufanya kuwa mtu mkuu, Mungu anakupa nafasi ya kwanza kwa jina la Yesu. Kwenye kila eneo Mungu anakupa nafasi ya kwanza kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtu mkuu ni mtu mwenye ushawishi na uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Ni mtu mwenye ushawishi na uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Ni mtu mkuu, ni mtu mwenye uwezo wa kiungu anaotumia kufanya kukamilisha mambo yake. Huu uwezo unatokana na Mungu, uwezo wa kushawishi, uwezo wa kufanya mambo makubwa, uwezo wa kukubalika, kuaminika. Huu uwezo, ukisoma maandiko matakatifu wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, anasema wale mamajusi wa mashariki wanaelezewa na wale wachungi wote, wale wachungi walitolewa na malaika, lakini wale mamajusi waliona nyota, nyota Yesu ikiwa inang'aa, na watu wakaleta uvumba, dhahabu na manemane, wakaleta vitu vya thamani kwa Yesu kwa sababu waliona nyota. Nafikiri wahubiri wengine wanazungumza mambo ya nyota nini, ni wanatumia sana ile andiko, lakini kiuhalisia ni kwamba tunapozungumzia mtu mkuu, kuna mng'ao wa tofauti ambao Mungu anaweka ndani yako. So Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya 61, anasema inuka ufanye nini? Inuka uangaze. Ni Isaya 60, si ndivyo? Isaya 60, inuka uangaze, ondoka uangaze, arise and shine, for your light has come and the glory of the Lord has risen upon thee. Utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa hiyo tunapoongelea mtu mkuu ni mtu ambaye nuru ya Kristo iko ndani yake. Amen. Ndo mtu ambaye yeye ni chumvi ya ulimwengu, analeta ladha, ni chumvi ya dunia, analeta ladha katika dunia. Yeye ni nuru ya ulimwengu, anaangaza. Huo ndo ukuu. Kwa hiyo ukuu tunaozungumzia ni pale mtu anapokuwa na uwezo wa kiungu ndani yake kusababisha matokeo katika maisha yake ya kila siku. Anakuwa na mvuto, kibali cha ajabu kinachotokana na Mungu aliyoko ndani yake. Sasa kila mtu aliyoko na mwenye Mungu, kila mtu aliyemwamini Kristo tayari anayo seed of greatness, anao ukuu ndani yake. Lakini tunatofautiana katika udhihirisho wa ukuu.
Ndio maana kuna mtu anaweza kaa anajiona ni mtu wa kawaida tu, ghafla kutana mafundisho kama haya, maisha yake anageuza kama unayotazama na kusikiliza. Maisha yako yanageuza, unaanza kuwa mtu tofauti, unaanza kuwa na uthubutu, unafanya vitu, unakuwa na matokeo, unaanza kufanikiwa. Kwa nini? Kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye maisha yako kila siku unaanza kufanikiwa kazini. Kwa nini? Kwa sababu umekutana na neno ambalo lime unlock potential ulioko nayo, limeruhusu hii mbegu iliyoko nayo, that seed of greatness, iweze kumea na kuzaa. Haujakutana na vitu sahihi, ndio maana mbegu ya ukuu iliyoko ndani yako haioti, haizai, hakuna udhihirisho. Mambo sahihi mojawapo ambayo unatakiwa kufahamu ni kama sasa haya tunaofanya, unakuwa ni mtu ucha Mungu. Amen.
Amen.
Ucha Mungu tunazungumzia kusoma neno la Mungu, ushirika na Roho Mtakatifu, kufunga huku, kuomba huku, kunafukua vitu vilivyoko ndani yako, kunaamsha uwezo uliolala ulioko ndani yako. Amen. Kwa Mungu ana uwezo wa kufanya kuwa mtu mkuu. Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 24. Mwanzo sura ya 24 mstari ule wa 25 nitasoma pale. Amen. Kama kuna amepata tunaweza kusoma naye. Anasema Mwanzo sura ya 24 mstari wa 25. Tayari? Tumefungua? Tumefungua. Tusome.
Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama
akamsujudu Bwana. Mstari wa 27 akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Mpaka hapo sawa. Tukisoma ili andiko tunaona hapa tunaona ushahidi wa Ibrahim. Tunasoma habari za Ibrahim, jinsi ambavyo Ibrahim alikuwa ni mtu mkuu na hata kizazi chake kinamkumbuka kwa sababu ni mtu ambaye aliweka historia. Amen. Kizazi chake kinamkumbuka katika kiwango cha wakifanya jambo wanamtukuza Mungu, lakini wanamtukuza Mungu wa Ibrahim. Mpaka leo kusikia kusema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ni kwa sababu Ibrahim kuna kitu alifanya. Alikuwa ni mtu mkuu na Mungu alimtukuza sana. Amen. Ibrahim alikuwa ni mtu mkuu na Mungu alifanya nini? Mungu alimtukuza sana Ibrahim. Alikuwa ni mtu mkuu na Mungu alimtukuza sana. Ndio maana kizazi chake kilikuwa kikimkumbuka, kikizungumza habari zake. Haleluya. Lakini tuangalie pia kwenye kitabu cha Mwanzo 26:13. Mwanzo 26:13. Anasemaje? Na huyu mtu huyu akazidi.
Na mtu huyu akawa mkuu.
Soma kwa sauti.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Nani huyo? Isaka. Akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya mkuu kwenye maeneo mbalimbali. Tunaona huyu Isaka hapa anapoelezea ukuu wake kuna mambo anaelezewa. Amen. Jinsi ambavyo alizidi kufanikiwa kwenye maeneo kama maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kiutawala. Amen. Angalia kwenye kitabu cha Ayubu pia 1:3. Ayubu 1:3. Ayubu 1:3. Ayubu 1:3 anasemaje?
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana.
Mtu huyo alikuwa ni mkuu sana. Maana yake hapo unaona anataja maeneo kuliko kuliko watu wote
watu wote, wa upande wa mashariki.
Wa upande wa nini? Wa mashariki. Mtu huyu alikuwa ni nini? Alikuwa ni mkuu sana. Maana Mungu anaweza kufanya kuwa mtu mkuu kwenye eneo la uchumi. Amen. Wakitajwa watu waliofanikiwa, wakitajwa wafanyabiashara wakubwa, unatajwa wewe mtoto wa Mungu. Amen. Wakitajwa, lakini Mungu anaweza kufanya kuwa mtu mkuu kwenye eneo la mali, kumiliki mali. Anaweza kufanya kuwa mtu mkuu kwenye eneo la uongozi. Wakitajwa viongozi, wabunge, mawaziri, Wakitajwa viongozi labda wa makampuni binafsi, wakitajwa viongozi labda wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, unatajwa wewe kuwa kiongozi wa tofauti. Wakitajwa marais, unatajwa kuwa mtu wa tofauti, kwa sababu kuna mbegu ya ukuu iko ndani yako. Na sifa za watu wakuu ni zile tunaona kwa watu ambao tunasoma kwenye Biblia, kama kina Daudi, kina Suleiman, kina Yusufu, ni watu wenye kina Daniel, ni watu wenye elimu, wenye maarifa, wenye hekima, wenye ujuzi, ni watu wenye vipawa. Amen. Kwa Mungu anaweza kukufanya kuwa mtu mkuu kwenye eneo lako katika jina la Yesu.
Amen.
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 Ninakuombea unayesikiliza na unayetazama mahali popote pale ulipo na tulioko hapa, nguvu za Mungu zije ndani yako, kila mbegu ya ukuu ianze kudhihirika katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe mkuu, ufanyike mkuu zaidi na zaidi kwenye kila eneo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkuu kwenye eneo la uchumi, mkuu kwenye eneo la uongozi, mkuu kwenye eneo la utawala, mkuu kwenye eneo la mali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Mungu anaweza kufanya kuwa mtu mkuu, anaweza kuifufua, kuamsha uwezo ulioko ndani yako unapoamini sasa, na huu ukuu ukaanza kuwa halisi na wenye matokeo ya waziwazi. Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho na la tatu, Mungu anaweza kufanya nini? Tunapoangalia matendo makuu, Mungu anaweza kukutumia kwenye kazi yake. Mungu anaweza kukutumia kwenye kazi yake. Hilo sio jambo la kawaida. Hilo sio jambo la nini? La kawaida. Kama tu sisi wanadamu kumwajiri mtu, kuna qualification unaziangalia. Ndio unasema huyu ninaweza kumwajiri kwenye ofisi yangu. Unafikiri nini kuhusu Mungu anayetupa kazi? Yaani Mungu anatupa kazi. Sisi tunafanya kazi pamoja na Mungu. Mungu anaamua kufanya kazi pamoja na sisi. Kufanya kazi pamoja na Mungu ni fursa ya heshima sana. Amen. Ni fursa ya heshima sana.
Amen. Sana.
Fursa ya heshima mno kufanya kazi pamoja na Mungu. Na haya ni matendo makuu. Yaani ukisikia wewe unayenisikiliza na kutazama, hata ukisikia kwenye familia yenu kuna mtu ana kweli Mungu amemwita kuwa mchungaji, amemwita kuwa mtumishi wa Mungu, mheshimuni huyo mtu, mshukuruni Mungu. Leo hii unaona watu wana mitazamo mibaya. Wakisikia mtu anasema ameitwa, mtoto wao ameitwa kwenye familia, wanasema jamani, kwani wewe mchungaji ungeenda kwanza kazini ufanye kazi yako ungeajiriwa? Wewe fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Hii ni kazi ya heshima, hii ni kazi ya thamani. Unafanyika jicho la Mungu duniani, unafanyika kinywa cha Mungu duniani, unafanyika mkono wa Mungu duniani, unafanyika miguu ya Mungu duniani. Mungu akitaka kutembea anatembea kupitia wewe. Mungu akitaka kusema anasema kupitia wewe. Mungu akitaka kuona anaona kupitia wewe. Mungu akitaka kuzungumza anazungumza kupitia wewe. Kumtumikia Mungu ni nafasi ya heshima kuliko nafasi nyingine yoyote ile. Amen.
Amen.
Kumtumikia Mungu nafasi ya heshima kuliko nafasi nyingine yoyote ile. Kwa hiyo Mungu anaweza kumtumia mtu. Mungu anaweza kumtumia mtu. Angalia kwenye kitabu kile cha Isaya 49:1-7. Mungu anahitaji watu wa kufanya nao kazi. Sema Mungu anahitaji watu wa kufanya nao kazi.
Mungu anahitaji watu wa kufanya nao kazi.
Sema kwa sauti.
Mungu anahitaji watu wa kufanya nao kazi.
Mungu anahitaji watu wa kufanya nao nini?
Kazi.
Kazi. Na mimi na wewe ni moja ya watu ambao Mungu anawahitaji. Na mimi na wewe unayenisikiliza na unayenitazama ni moja ya watu ambao Mungu anawahitaji ili afanye nao kazi. Isaya 49:1 hadi ngapi? Hadi 7. Nisikilizeni, hiyo ni kazi ya mtumishi. Kazi ya nini? Ya mtumishi. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio enyi masikio yenu, enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu, naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake amenificha. Huyu ni Isaya anaelezea jinsi wito wake ulivyokuwa, maana tunaujua hata kwenye sura ile ya 6 anaelezea. Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Lakini unaona huu mstari wa kwanza anasema toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Toka tumbo la mama yako Mungu alitaja jina lako. Ibrahim, Suleiman, James, Johnny, Aston, wewe ni mtumishi wangu. Wewe ni mtumishi wangu, nataka kufanya kazi duniani na nataka uwe mfanyakazi wangu. Kumtumikia Mungu ni jambo la heshima, nafasi ya baraka, ni nafasi ya ukuu. Amen. Ni nafasi ambayo kila mmoja wetu anapaswa kunyenyekea na kumshukuru Mungu unapowekwa na Mungu hapo. Anaendelea anasema, akaniambia wewe umtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Amen.
Amen.
Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida, lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tumboni niwe mtumishi wake. Kwa hiyo kumbe Mungu alishamuumba, alishakuumba kuwa mtumishi wake, ili nimlete Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Mungu, kuna watu, kuna maelfu ya watu wanatakiwa kusikia Injili. Amen. Mungu anataka kutumia kinywa chako kama ndo parapanda, kama tarumbeta.
Amen.
Amen. Mungu anataka kutumia kinywa chako kama ndo filimbi ya kuwaitia watu wakusanyike mbele zake. Mungu anataka kutumia kinywa chako kama ndo mic ya kuwaita watu, kama speaker ya kuwaita watu, njooni, Yesu anawahitaji. Njooni, tokeni gizani, tokeni kwenye maisha ya dhambi, muamini Yesu uokolewe. Pokea nguvu za Mungu, uishi maisha matakatifu. Kama ni wagonjwa watangazie uponyaji, kama anavyosema Isaya huyu huyu anasema ile anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwenye Isaya 61, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, waliofungwa na watangazie kufunguliwa kwao. Amen. Alikuwa anaongea habari za Yesu kwamba kumbe Mungu anatutumia sisi kama ambavyo hapa tunasoma maandiko kwenye mstari wa 5, kuwakusanya watu waje sehemu moja ili wamtumikie Mungu. Amen.
Amen.
Anasema maana mimi nimepata heshima. Nimepata nini? Heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Kumtumikia Mungu ni jambo la heshima. Ukisikia wito usikatae, ukiitwa usikimbie, ukiitwa usichezee wito, usifanye vituko, usifanye mambo yasiyofaa, usichezee kazi ya kumtumikia Mungu. Anasema naam, asema hivi, ni neno dogo sana sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu. Wewe unayetazama na kusikiliza, Mungu anataka kutumie kuokoa taifa lako. Amen. Mungu anataka kutumie kuokoa familia yako.
Amen.
Mungu anataka kutumie uwe sababu ya maelfu wanawake kwa wanaume waje kwenye ufalme wake. Mungu anataka kutumie uwe sababu ya vipofu kuona, viziwi kusikia, viwete kutembea. Ni matendo makuu ya ajabu ambayo yanatakiwa kufanyika na Mungu ameruhusu yafanyike kupitia wewe. Amen.
Amen.
Anaendelea anasema, Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake awaambia hivi, yeye aliyedharauliwa na wanadamu. Mungu anaweza kutumia nje ya kiwango chako cha elimu, umri wako. Amen. Hata kama ni wanadamu wa kudharau familia. Yeye aliyochukiwa na taifa hili, wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu Bwana aliye mwaminifu mtakatifu wa Israeli amekuchagua. Amen.
Amen.
Aliyekuchagua, Bwana aliyekuchagua. Kwa hiyo sasa hivi unawezekana ukaonekana ni kituko kwa kudharauliwa, ila kwa sababu ya Bwana aliyekuchagua, hata wale waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Amen. Watakuja kuheshimu. Hata wale waliokuona hufai watajua unafaa. Wafalme, viongozi, hata waliokuzidi umri na elimu watakuja kusujudu na kunyenyekea, kwa sababu Mungu amekuchagua umtumikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kutumiwa na Mungu ni heshima na ni nafasi ya utukufu. Kutumiwa na Mungu ni heshima na nafasi ya utukufu. Tuna Yohana 12, tunaona Yohana 12:26. Mmoja nifungulie pale anisomee haraka haraka. Yohana 12, Yohana Mtakatifu 12:26. Yohana 12:26 anasemaje? Kola basoto koshakatalaba rakozi karabositikia.
Yohana 12.
Mtu akinitumikia
Mtu akinitumikia
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia, Baba atafanya nini? Atamheshimu.
Atamheshimu.
Tena mtu akinitumikia, Baba atafanya nini? Atamheshimu. Kuna heshima katika kumtumikia Mungu, kuheshimishwa. Utaheshimishwa mbele ya mataifa yote, mbele ya ulimwengu mzima. Amen. Mbele ya viongozi, mbele ya wafalme. Mtu anapoamua kumtumikia Mungu, ameamua kuwa chombo cha heshima. Mungu anaweza kutumia bila kujali kiwango chako cha elimu au umri wako au historia yako. Tunaona Paulo mtume alikuwa muuaji. Paulo mtume alikuwa mtu hatari.
Kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 5 na wa 15. Anasemaje? Mstari wa 5 anasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Kwa hiyo Paulo, nani hapa alishaye kutokewa na Yesu? Yesu akamwambia unaniudhi. Paulo alimuudhi Yesu katika kiwango ambacho Yesu ilibidi aje akamwambia unafanya nini? Unaniudhi. Lakini mstari wa 15 baada ya pale kutokewa na nini? Mstari wa 15 anamwambia Anania hivi. Yesu anamwambia Anania hivi. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu Paulo ni chombo kiteule kwangu. Amen. Alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Mungu anaweza kutumia bila kujali historia yako. Haijalishi hapo zamani ulitenda dhambi gani, ufanya maovu gani, unapomwamini Mungu anageuza maisha yako ya uchungu kuwa utamu. Anageuza maisha yako ya huzuni kuwa furaha. Anabadili historia yako. Mungu anaweza kutumia bila kujali historia yako mbaya iliyopita. Anakufanya kuwa kiumbe kipya wa thamani na mwenye kuheshimiwa. Amen. Haleluya. Tunaona pia kwenye Yeremia 1-7 kusoma. Yeremia alisema, mimi ni mtoto. Sio swala la umri wako. Utakwenda nitakapokuambia ufanye nini? Uende. Utakapofanya kile nitakachokuambia ufanye nini? Ufanye. Haleluya.
Amen.
Ninaamini katika mambo haya siku ya leo kuna kitu umejengeka. Tumejifunza kwenye somo, kwenye swala la matendo makuu leo tumeangalia mambo ambayo Mungu anaweza kufanya kwenye maisha yako. Matatu tu. Na haya nimeyaleta kwa sababu nataka uamini yatokee. La kwanza, ondoleo la dhambi, msamaha na ukombozi. Muamini Yesu Kristo. Jambo hilo litatokea punde utakapoamini. La pili, atakufanya kuwa mtu mkuu. Usijichukulie kuwa mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Mungu anataka kukutumia kugeuza mataifa. Mungu anataka kukutumia kuleta falme zote ziwe chini ya ufalme wake. Mungu anataka kukutumia wewe kuleta maelfu kwa maelfu ya watu kwake. Amen.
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 Haleluya. Mungu anataka kukutumia wewe. Lakini jambo la tatu tumeona, na la mwisho tumeona jambo la pili, jambo la tatu tumeona kukutumia kwenye kazi yake. Tumeona Mungu anaweza kufanya kuwa mtu mkuu, lakini kukutumia kwenye kazi yake. Amen.
Amen.
Nataka tuende kwa dakika 10 tukafanya yale maombi yetu ya zile agenda zetu mbili, tumalize pamoja, na siku ya leo tutakuwa tumeishia hapa, tutakuwa na tunaendelea tena kwa siku ya kesho. Amen. Kuendelea kufuatilia audio zinazofuata. Unayetusikiliza kwa njia ya WhatsApp na unatazama kwa njia ya Facebook na YouTube. Barokuza Taya. Mtumishi wa Mungu, tupe wimbo utakaotuongoza tutaingia. Unayetutazama, natoa mwongozo. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kwanza, Roho Mtakatifu ameongoza kuomba kwa ajili ya familia. Tulitoa assignment ya kuandika majina ya ndugu zako na wanafamilia wako, na tunapoomba unakuwa unayataja majina yao. Mbili, tunaenda kuomba kila mmoja kwa ajili ya mipango na mikakati ulionayo, maono ulionayo kwa ajili ya mwezi wa 9, miezi iliyobaki ya kumaliza mwaka huu na miaka mingi inayokuja. Tutakapokuwa tunaomba utataja mipango yako na Mungu atahusika nayo katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tatu, tutamalizia kwa kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tutalitamkia mema. Sisi tunaamini kuomba kwa ajili ya nchi. Mungu wetu ni mkubwa kuliko serikali. Amen. Mungu wetu ni mkubwa kuliko rais. Mungu wetu ni mkubwa kuliko mawaziri. Kwa hiyo, kwa sababu hata hao marais na mawaziri wanamwamini Mungu kama sisi, ni wanadamu kama sisi. Ni kweli taifa letu la Tanzania halina dini wala dhehebu, lakini lina watu wenye dini na madhehebu. Amen. Kwa hiyo linapoamini Mungu ni ujumla wake, kwamba linatambua kuna watu wenye dini na madhehebu yao, kuna watu wenye imani zao. Kwa hiyo kwa pamoja tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Sisi sio kama wale wanaosema wapi Paulo aliombea nchi. Sisi tunaombea nchi. Amen. Sisi tunaombea taifa. Haleluya. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwanza, Zaburi ya pili mstari wa 8, uniombe nami nitakupa mataifa. Amen. Nitakupa mataifa kuwa miliki yako, nitakupa, I will give you nations. Omba mataifa, nitakupa kuwa miliki yako. Kwa hiyo sasa hapa tunaenda kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Tutaomba kwa ajili ya rais, tutaomba kwa ajili ya makamu wa rais, tutaomba kwa ajili ya waziri mkuu, tutaomba kwa ajili ya viongozi wetu, spika, wabunge, bunge, tutaomba kwa ajili ya mikoa yote, tutaitaja kwa imani kwa dakika chache sana. Amen. Mungu aendelee kuhusika nao, wape hekima. Kama ambavyo nguvu za giza wacheo wanaweza kurusha hata pepo ndani ya kiongozi, akawa controlled, akafanya vitu vya hovyo.
Akaua watu, akatesa watu, akafanya hivi, akafanya maamuzi mabaya. Mungu wetu ni zaidi. Amen. Mungu wetu ni zaidi. Roho Mtakatifu nguvu yake inaweza ikaenda ikamcontrol mtu. Sisi tunaweza kucontrol mtu. Amen. Tukamwendesha, tukamwamuru fanya hivi na akafanya. Viongozi wetu wanategemea maombi yetu pia. Amen.
Amen.
Tunapaswa kuendelea kuwaombea hata kama hawasemi tuwaombee. Aliyepita alikuwa anasema sana niombeeni, niombeeni. Hata kama hasemi niombeeni, sisi tunamuombea. Amen.
Amen.
Hata kama hasemi jamani, sisi tunampenda. Amen. Na tunajua anayetawala ni Mungu. Viongozi wale ni wawakilishi tu. Tanzania inatawaliwa na Mungu. Haitawaliwi na chama chochote cha siasa, inatawaliwa na nani? Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ya tupate wimbo wa kuabudu afu tutaingia kwenye agenda zile za maombi. Leko sato kushatada babosh. Boro kuzakatala bako setederesh.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
Thank you Lord, thank you Jesus. Tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba.
Umeketi
Mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
Palipo we
na kuabudu,
Na kuabudu rapo satarabasikayada male kabasoto kubashandarabasekea bala babu
wewe ni una
kama wewe, wewe ni mfalme.
satarabada baba seketerere japroku zakaraba babu satalabada babu manda rabu sakatala
Umeketi
umeketi mahali pa juu
dabakita lagazika ya dadadere masa prado zikarabo sikilika ya dada.
palipo inuka, wewe ni mfalme.
Thank you Jesus. Bwana, tunalitia jina lako mfalme, tunalitia jina lako Jehova.
Na kuabudu,
Resotorobo sikadababosh
twakuabudu
na kuabudu Baba,
mandarabu sakarabadadadedede likarabu satakadabadodoro
wewe ni
hakuna, hakuna, wewe ni mkuu.
bale kuza prakatala babababosh mandarabu sakarakatele kidadadadesh bazokuta satalakadabahasa.
Oh, umeketi Baba, umeketi mahali pa juu, oh, inuka, wewe
Baba, tunaomba kwa ajili ya maisha yetu, familia zetu, maono, mipango tulionayo, ingilia kati Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Malebo sotorobo sikataradadare malakadababo satadadadare bazoko bosatarabadadada
na kuabudu Baba, na kuabudu,
kuabudu
makasatayadabaradesh
wewe
wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe
palabosatarabadada manda badodoseteka. In the name of Jesus. Twende tukaombe. Sasa Joshua anasema, anawaambia Wanaisraeli, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia. Alafu anajiapiza anasema, lakini mimi Joshua nimechagua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Tutamtumikia Bwana. Wewe umeokoka, wewe umepokea wokovu. Tazama familia yako, tazama familia yako. Jambo la kwanza tunapoomba familia, anza kuomba kwenye eneo la wokovu. Unapoongea nao huko huko walipo, wakutane na neema ya Kristo, watolewe dhambini, asiwepo mwanafamilia yote atakaendelea kuishi dhambini au kufa katika dhambi. Taja majina yao, anza kuomba kwa jina la Yesu anazoendelea. Omba kwenye wokovu. Ukitoka kwenye wokovu, omba kwa ajili ya afya zao, omba kwa ajili ya uchumi wao, wanaofanya kazi, waliojiajiri, walioajiriwa, lekushatakaya. Hakuna ndugu yangu atakayekufa katika dhambi, hakuna ndugu yangu atakayeendelea kukaa kwenye dhambi. Waliokamatwa na roho za uasherati na zinaa, na wakomboa kwa jina la Yesu. Wanaoolewa na kuachika, na wakomboa kwa jina la Yesu. Wanao wake wangu, wanao wake wengi kuoa na kuacha, wanaotoka nje ya ndoa, na wakomboa kwa jina la Yesu anazoendelea. Naomba kwa ajili ya ndugu zangu, naomba kwa ajili ya familia yangu, omba kwa ajili ya ndugu zako kwa jina la Yesu. Naona unisikiliza kwa njia ya WhatsApp, katika jina la Yesu anazoendelea. Natamka ukombozi kwa watu wa familia yako, asiwepo atakayeendelea kukaa kwenye dhambi kwa jina la Yesu anazoendelea. Naamuru ukombozi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dhambi haitakuwa na nguvu juu yao tena. Walevi na kata kiu ya ulevi, wanaolewa, we baba unaelewa, we mama unaelewa, taja jina la baba yako, taja jina la mama yako, taja jina la watoto wako, taja jina la ndugu yako. Hao walevi, awe ni mme awe ni mke, kwa jina la Yesu naamuru huo ulevi ukatike kuanzia sasa. Wewe unayenisikiliza na una ulevi na ni mlevi wa bangi, sigara, pombe, na unataka kuacha, unasema sitaki tena kuwa mlevi, kuanzia sasa nakutangazia roho ya ulevi imetoka kwa jina la Yesu.
Yesu. Roho ya ulevi imetoka, roho ya uzima imeingia ndani yako, roho ya uzima imeingia ndani yako. Hautasikia hamu ya pombe tena, hautasikia hamu ya zinaa tena, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea ukombozi, pokea uzima, pokea ukombozi, pokea uzima. Taja majina ya watu wa familia yako wakati unaomba, taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao. Maraposataka malabozakata shangu na kukomboa, Ezekiel na kukomboa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kutoa gizani na kutoa shimoni kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kutoa vifungoni kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Popote walipo, natamka ndugu zako wapokee neema ya wokovu, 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 wakaamini Kristo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tamka, tamka sasa, anza kuomba. Magonjwa yatatawala familia yako, natamka kwa jina la Yesu, naamuru familia yako, nguvu za Mungu zitawale, afya ya kiungu utawale, magonjwa yatatawala, madhaifu yatatawala kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Magonjwa ya kurithi hayana nguvu tena, magonjwa ya kuambukiza hayana nguvu tena, mauti, misiba haitaonekana kwenye familia yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Natamka uzima, natamka ulinzi, naamuru afya, wagonjwa wapokee uzima, waliofungwa wafunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hakuna uchawi wala ulozi wala uganga utakaokuwa na nguvu juu ya familia yako tena. Hiyo roho ya uchawi iharibiwe kwa moto, hiyo roho ya uchawi iharibiwe kwa moto kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi iharibiwe kwa moto kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi kwenye familia, die in the name of Jesus. Catch fire and die in Jesus mighty name. Tamka mafanikio kwenye familia yako, waliojiajiri, wanaolima, wanaofuga, wanaofanya biashara. Umaskini, madeni hayatatawala familia yako. Yaachie familia yako. Naamuru maskini waachie familia yako, madeni yaachie familia yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Madeni yaachie familia yako, umaskini waachie familia yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naamuru upenyo kwenye kila kazi ya mikono mnayofanya, iwe ni biashara, iwe ni ufugaji, iwe ni kilimo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ulioajiriwa, waliojiajiri, wasio na kazi, na watamkia wapate kazi ya kudumu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rekoza prakata malande kezokote parakita katatata shatozeketa. Hiyo roho inayozuia mafanikio, I break that chain of poverty, I break that chain of failure in the name of Jesus. You will not fail. Hautashindwa, hautaishia njiani, unafanikiwa, unapenya, unatajirika. Rekuza preketo kozande palako zokoto kozia karakete lekete gedoza parato kuzata kataya. Naamuru mafanikio, wasio na kazi wapate kazi, wamepata, wamepata, wamepata kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Natamka baraka kwenye familia yangu, naamuru ulinzi kwenye familia yangu, natamka ushindi kila mahali kwenye familia yangu, kwa mtu mmoja mmoja, katika jina la Yesu. Familia yangu imekombolewa, utakatifu unatawala, upendo unatawala, umoja unatawala, ushirikiano unatawala kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, amen. Jambo la pili, nenda kaombe kwa ajili ya mipango yako ulionayo. Mimi nitakuwa nikutamkia wewe, omba chochote ambacho unataka kukamilisha mwezi wa 9, miezi inayokuja ya kumaliza mwaka huu na miaka inayokuja. Pray in the name of Jesus for your today and for your tomorrow. Prophesy, command things to happen in Jesus' mighty name according to the word of God. Shatukozikata. Imeandikwa, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. I pray that God will establish your thoughts in the name of Jesus. Natamka Mungu atimize, akamilishe na amuru kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zikamilishe, zitimize, zithibitishe mipango ulio nayo, maono ulio nayo. Wewe ambao una mipango katika taaluma, kama ni mwanafunzi unayesoma, na kutamkia kufanikiwa, na kutamkia kufaulu, na kutamkia kuendelea. Mipango ulionayo ya kiuchumi, kwenye kazi, kwenye biashara, na kutamkia kufanikiwa, na kutamkia kuendelea katika jina la Yesu. Mipango ulionayo kwenye eneo lako la uchumi, ya kuwekeza, ya kuanzisha kampuni yako binafsi, na kutamkia kufanikiwa, na kutamkia kuendelea katika jina la Yesu. Wewe ambaye una mipango na yako ulionayo kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye familia, na kutamkia kufanikiwa, na kutamkia kuendelea katika jina la Yesu anazoendelea. Mkono wa Bwana uko juu yako, hautashindwa, hautaishia njiani, unafanikiwa, unapenya, unaendelea. Rakuzakata shatokozeke maandelepata, kila kizuizi na kiondoa kwa jina la Yesu anazoendelea. Kila kizuizi na kiondoa.
Hautachelewa, utafanya kila jambo kwa wakati katika jina la Yesu anazoetelea. Hautashindwa kwenye jambo lolote, wewe ni mshindi, unafanikiwa katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo katika jina la Yesu anazoetelea. Marakuzakata maatezeta, pokea hekima ya kutenda vyema, ya kutenda vyema kwa jina la Yesu kwenye kila eneo la maisha yako, na kutamkia kufanikiwa. Wewe ambaye una maono na mipango kwenye eneo lako la huduma na utumishi, na kutamkia kufanikiwa katika jina la Yesu. Naamuru mafanikio, naamuru upenyo, naamuru upenyo kwenye hilo eneo. Bwana akufanikishe. Upako wa Roho Mtakatifu urahisishe kila jambo. Upako wa Roho Mtakatifu urahisishe kila jambo. Shatokozeketa pareketeka maadusikata maanelekapa. Roho Mtakatifu nguvu zake zinakutana na hitaji la moyo wako, zinakutana na mpango ulio nao, zinakutana na mkakati ulio nao, zinakutana na kusudi ulilo nalo, zinakutana na maono ulio nayo kwa jina la Yesu anazoetelea, kwa jina la Yesu anazoetelea. Kila pepo aliyotumwa kuvuruga mipango yako na mkemea kuanzia sasa, ayaachie maisha yako, uachiliwe kwa jina la Yesu. Come out you demon, come out evil spirit, come out evil spirit in the name of Jesus. Pokea roho ya hekima, pokea roho ya maarifa, pokea roho ya uchamungu, pokea roho ya uweza kukamilisha ndoto zako, kamilisha maono yako. Hatutaishia njiani, hatutachoka, hatutakata tamaa. Rekusakata maandikabazia kisotokoza. Natamkia maongezeko kwenye biashara yako, natamka faida, natamka mafanikio kwenye kila unachofanya, kwenye kila kazi ya mikono yako. Natamka kufanikiwa, natamka kuendelea katika jina la Yesu. Nabariki kuingia kwako, nabariki kutoka kwako. Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, utakuwa juu tu, hautakuwa chini. Umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wewe ni mfano wa mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na wala jani lake halinyauki, na kila utendalo linafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila utendalo linafanikiwa. Huu ni mwaka wako, huu ni wakati wako, unazaa matunda, unazaa matunda yatakayodumu, yatakayokaa kwa jina la Yesu. Barakuzapakate maandika dabababa shatuzakateleka maatosataka. Bwana anakuinulia watu sahihi, watu wa kusudi watakaoambatana na wewe katika ndoto na maono ulio nayo. Bwana anakuinulia watu wa baraka, destiny helpers in the name of Jesus. Divine helpers wanakuja, wanakuja, wanakuja kwa jina la Yesu na kuunganisha na watu sahihi ndani na nje ya nchi. I connect you with the right people in the name of Jesus. Divine connection, ninakuunganisha na watu sahihi ndani na nje ya nchi, watu watakaokuwa baraka kwenye maisha yako, watu watakaokuvusha kimaisha kwa jina la Yesu. Maleko sata lebrakadaya, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, ninafanikiwa katika mambo yote, ninaendelea, ninasonga mbele, ninazidi sana, ninamiliki, ninatawala kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Nafanikiwa katika mambo yote, ninaendelea, ninasonga mbele, ninazidi sana, ninamiliki, ninatawala kwa jina la Yesu.
Mimi ni tajiri, mimi ni kichwa, niko juu tu, ninashinda na zaidi ya kushinda, ninafanikiwa katika mambo yote kwa jina la Yesu.
Mimi ni tajiri, mimi ni kichwa, niko juu tu, ninashinda na zaidi ya kushinda, ninafanikiwa katika mambo yote kwa jina la Yesu Kristo.
Nuru ya Kristo inaniangazia, sitatembea gizani tena.
Nuru ya Kristo inaniangazia, sitatembea gizani tena, mimi ni tajiri, sio maskini, katika jina la Yesu.
Mimi ni tajiri, sio maskini, katika jina la Yesu. Amen, amen.
Amen.
Tukamalizie kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba kipekee kwa ajili ya taifa la Tanzania, si kwa ajili tu ya hali tunayopitia, lakini kwa sababu ya wito, ni kwa sababu ya agizo la kuomba kwa ajili ya taifa hili. Katika jina la Yesu tunasimama katika zamu yetu, tunaungana na magoti ya Watanzania wengi, tunaungana na vinywa vya Watanzania wengi, tunaungana Bwana na vilio vya Watanzania wengi wanaolia na kuomba kwa ajili ya taifa hili. Nasi tunajua Bwana unasikia, tunajua Bwana unasikia kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya bunge, kwa ajili ya mahakama. Katika jina la Yesu anasema tunaomba Bwana, tunaomba neema yako iwe halisi Tanzania. Mabaya hayataikaribia Tanzania, magonjwa hatatawala, hakuna ugonjwa wote, hakuna Ebola, hakuna ukimwi, hakuna kansa, hakuna sukari, hakuna ajali, hakuna vifo, hakuna korona Tanzania kwa jina la Yesu anasema uchawi hautatawala katika jina la Yesu. Ukristo unazidi kuwa na nguvu kwenye taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Wokovu unazidi kuwa na nguvu kwenye taifa la Tanzania. Maelfu ya watu wanakuamini, wanakutumaini, wanaokoka na kukimbilia wewe katika jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Maropo seketa manda zokoze pareketele pazakatada pazukarakata paandiliba mahazotata. Naomba kwa ajili ya Arusha katika jina la Yesu. Arusha na serikali yako yote na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya mnatunzwa na nguvu za Mungu. Naomba kwa ajili ya Kilimanjaro na serikali yako yote mnatunzwa na nguvu za Mungu. Natamka mema katika jina la Yesu Tanzania nzima. Naomba kwa ajili ya Tanga, naomba kwa ajili ya Singida, naomba kwa ajili ya Kigoma, naomba kwa ajili ya Manyara, naomba kwa ajili ya Bukoba, naomba kwa ajili Ajili ya Tabora, naomba kwa ajili ya Kagera, naomba kwa ajili ya Musoma katika jina la Yesu.
La Yesu.
Naomba kwa ajili ya Rukwa, naomba kwa ajili ya Mtwara, naomba kwa ajili ya Lindi, naomba kwa ajili ya Pwani, naomba kwa ajili ya Dar es Salaam.
Kwa jina la Yesu,
Pokea nguvu za Mungu, hifadhiwa katika jina la Yesu. Mabaya hayatatokea, hakutakuwa na ugaidi, hakutakuwa na vifo, hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na mabaya yote. Magonjwa yote ya kutengeneza hayatatawala Tanzania, magonjwa yote ya kuambukiza hayatatawala Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na yanyamazisha na yafukuza kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Karoko zakatuza katila pareke tolosa paata izokotozika. Hofu utatawala Tanzania. Wa Tanzania pokeeni Roho wa Bwana. Wa Tanzania mfahamuni Mungu. Wa Tanzania muaminini Mungu. Na amuru wa Tanzania wote wamkimbilie Yesu Kristo moja baada ya mwingine. Viongozi wa kiroho waanze kusimama na kusimamia kweli ya neno lako katika jina la Yesu. Makanisani na madhehebu yote, viongozi wa kisiasa, wabunge, mawaziri waanze kukimbilia wewe, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ninawasemesha moja baada ya mwingine, waanze kukimbilia wewe katika jina la Yesu. Uovu utakuwa na nafasi mioyo yao, roho ya unafiki haitatawala ndani ya viongozi wetu. Watasimamia kweli inayofanana na neno lako, watasimamia sheria isiyopingana na neno lako. Shatoroko zakata matilikada baba baba. Naomba kwa ajili ya Iringa, naomba kwa ajili ya Mbeya, naomba kwa ajili ya Dodoma katika jina la Yesu. Maleko setekaya paradogoziane parakotozeta palikadozia. Naomba kwa ajili ya Mbeya librakosata maseketekata parakatalada.
Kwa jina la Yesu. Baba, tunasimama na wote baba barakasete mandele kaya mandele kaya makata sakato marate shakata saba marato sekete mandele shakaraba rato sekerebo baro kaya rosaya barabaraba rabat sekete
Naomba kwa ajili ya Pemba, naomba kwa ajili ya Unguja, naomba kwa ajili ya Zanzibar. Hifadhiwa kwa nguvu za Mungu, tunzwa kwa roho, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lezo prakatatataya. Tanzania ni ya Yesu, Tanzania ni ya Yesu. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Sema asante Bwana Yesu.
la
Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya taifa la Tanzania.
kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Asante kwa ajili ya rais wetu, asante kwa ajili ya makamu wa rais, asante kwa ajili ya waziri mkuu, asante kwa ajili ya mawaziri, asante kwa ajili ya wabunge, asante kwa ajili ya wakuu wa mikoa, asante kwa ajili ya wakuu wa wilaya na viongozi wote na wananchi wote.
Asante kwa ajili ya rais wetu, asante kwa ajili ya makamu wa rais, asante kwa ajili ya waziri mkuu, asante kwa ajili ya mawaziri, asante kwa ajili ya wabunge, asante kwa ajili ya wakuu wa mikoa, asante kwa ajili ya wakuu wa wilaya na viongozi wote na wananchi wote, asante kwa ajili ya viongozi wa dini, asante kwa ajili ya watumishi wako wote, asante kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya viongozi wa dini, asante kwa ajili ya watumishi wako wote katika jina la Yesu. Neema yako iwe halisi.
Neema yako iwe halisi, Roho Mtakatifu jidhihirishe kwao katika jina.
Roho Mtakatifu jidhihirishe kwao, jidhihirishe kwao.